Wakati huu ambapo ukosefu wa ajira umekuwa donda sugu miongoni mwa vijana, wasomi wengi wanajikuta njia panda baada ya kuhitimu. Lenson Mumo ambaye ana shahada ya uzamili ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii aliamua kuzamia ufugaji wa kuku na anasema katu hajutii uamuzi huo. Kwa sasa anamiliki kuku 4,000, mradi anaosema unamuingizia kipato kizuri. Mwandishi wetu Alex Wekesa aliweza kumtembelea mfugaji huyo wa kuku na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya kuhitimu aligundua kuwa soko la ajira lilikuwa dogo na kama ilivyo kwa vijana wengi, alikabiliwa na mashinikizo makubwa ya kutafuta kipato. Aliamua kuanzisha mradi wa ufugaji wa kuku, uamuzi ambao anasema katu hajutii. Kwa sasa Lenson anamiliki kuku 4,000. Mradi huu umekuwa na tija kubwa katika maisha yake.
Mimi kitu yenye nilifanya nilipomaliza taaluma yangu, nilienda nikaajiriwa kama lecturer Bungoma National Polytechnic. Nilikuwa nafunza accounting na finance. Lakini nilipofunza funza kwa mwaka mmoja, nikajiuliza niko na biashara yangu, mbona nisiende hapa nifanye hii biashara yangu full time na nijiandike mimi mwenyewe na niandike watu wengine sana. Kupitia ile mafunzo nimesoma katika taaluma yangu ya biashara, nikaweza ku resign, nikakuja nikajiandika full time kwa hii biashara yangu.
Anasema kuwa ufugaji wa kuku umempa kipato kizuri na pia umemwezesha kuwa na uhuru wa kifedha.
Nikiangalia hii ukulima wa kuku, ile kitu imenisaidia sana. Nimekuwa pia very passionate kuhusu hii ukulima wa kuku na imeweza kunibadilishia maisha mimi mwenyewe na si mimi mwenyewe peke yangu. Ile kitu inanipea motisha sana ni ile wakati naona napea mkulima kama kuku 50 ama kuku 100, alafu naona huyo mkulima anakuwa kutoka hiyo kuku 100 anaenda kuku 200, 500. Ile
Kuku hawa sio tu wanyama bali pia mayai, akiwa na malengo ya kuimarisha biashara yake na kuongeza idadi ya kuku ili kuwafaidi pakubwa. Anabainisha kuwa kufanikiwa katika ufugaji wa kuku kunahitaji maarifa na ujuzi wa kutosha. Ni muhimu kufahamu afya na lishe bora za kuku, jinsi ya kucontrol magonjwa na mbinu bora za masoko.
Kitu tumefanya saa hii our breeder farm, tuko na mother stock ya kuku 4,000 wa mayai ya Sasso F1. Au kuku 4,000 ndio wanatupea mayai yenye tunaagua na kifaranga na tunasafirisha kwa wakulima tofauti hapa Bungoma County na nchini Kenya.
Mara nyingi hukutana na changamoto kama vile magonjwa yanayoweza kuathiri kuku, mabadiliko ya soko na pia changamoto za kifedha. Lakini anasisitiza kuwa elimu aliyoipata chuoni inamsaidia kukabiliana na changamoto hizi. Aidha, anaangazia umuhimu wa teknolojia katika ufugaji wa kuku. Kama vijana wengi, Lenson anaamini kuwa na ujasiri wa kuanzisha miradi kama hii ni muhimu katika kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira.
Wakati mmoja nilipata hasara nikapoteza kuku 1,000. Juu nilipata kifaranga si quality na katika hali ya kubreed nikaipoteza. Ndio sasa mimi nikaingiwa na hamu nikajiuliza, hawa kuku watu kwani watu wanazalisha haje hawa kuku? Nini watu wanatoa wapi hii kifaranga yao? Ndio mimi hamu ikaniingia ya kutaka kubreed my own parent stock. Wakati tunasema parent stock, parent stock ni wale kuku wenye wanataga mayai na hiyo mayai unaiagulisha either kwa njia ya artificial kutumia incubator ama kwa njia ya kulalishia kuku wengine. Sasa mimi nilianza na kuku 500 nikawalisha hadi wakafika hali ya kutaga. Nikakuwa na mashini yangu ya kuhatch, nilikuwa na hatch hiyo wakati kifaranga 1,000 kila wiki. Nilipoona na sasa nimechukua hiyo value chain yote kutoka chini, sasa sichukui kifaranga huko nje, anaweza pia control quality. Nikaanza kugrow farm yangu hadi sasa tukafika mahali penye tuko.
Ufugaji wa kuku sio tu una faida za kifedha bali pia unachangia katika kukuza ajira kwa wengine, kwani anatarajia kuajiri vijana wengine katika shughuli zake. Ufugaji wa kuku unatoa fursa nzuri kwa vijana katika kukabiliana na changamoto za kiuchumi na kutengeneza maisha bora. Ni muhimu kwa wasomi na vijana wengine kuhakikisha wanatumia elimu yao ipasavyo katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kilimo na ufugaji, ili kujenga mustakabali mzuri na endelevu.
Na kupitia kwa hii biashara tumeweza kuandika watu kwa mbinu kadhaa. Mbinu ya kwanza tumeandika watu directly hapa kwa breeder farm na kwa hatchery. Hapa kwa breeder farm tumeandika wamama wanne na vijana wanne wenye wanatusaidia. Mama wanatusaidia katika kuokota mayai, vijana wanatusaidia kazi ile kazi ngumu ngumu ya kuinua magunia ya chakula na kupea kuku chakula. Na pia tunaandika vijana indirectly. Mahali tuko na group ingine ya watu tunaita agents. Agents ni watu wenye tunawapea kifaranga Na bei ya wholesale tunauzia kwa shilingi 90 na wao wanauza kwa shilingi 100 kwenda juu, na kupitia hiyo wanapata ajira.
Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Alex Wekesa.